Namna gani hao wachezaji wanaweza wakafanya kazi pamoja. Lakini sasa hivi mwalimu ndo anainjinia kila kitu. Anawezekana mchezaji ambaye ana kipaji sana mbele ya mwalimu akawa hana nafasi, kwa sababu ile nafasi ambayo anataka acheze kwenye uwanja, operation zake hawezi kuzifanya. Kwa hiyo unakuta anakaa nje. Na sasa hivi imekuwa mimi napenda kuambia wale wachezaji wadogo, wale wataalamu sana, ukiwa unajua sana mpira unakaa na mwalimu kwenye benchi kwa mpira wa sasa hivi, kwa sababu mwisho wa siku ni majukumu anayokupa mwalimu ndio ambao unafanya, na wachezaji wanaojua mpira hawataki kupewa majukumu wakayachukua.
Ukiwa unajua sana.
Ukimpa majukumu ujue umemwacha. Kwa hiyo mimi nadhani mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa namna ambavyo Simba wameshatolewa kwenye michuano ya Champions League, wameshakaa muda, kama ni kukaa na kupona majeraha wameshapona. Kwa hiyo nadhani wanaingia kwenye mchezo wakiwa fresh, na pia wamecheza ligi mechi ya mwisho wamecheza kwa kiwango kizuri.
Yeah.
Naona Simba ambayo ni kama vile imerudi upya, kwa maana kwamba kuanzia msimu umeanza, kuanzia mechi za pre-season Simba walikuwa ni kama ni fatiki sijui au ni nini, wachezaji walikuwa wako chini sana. Unaona timu pesi yake iko chini, hakuna transition kutoka kwenye kudefend kwenda kushambulia, kutoka kwenye kushambulia kwenda kwenye kudefend ilikuwa hakuna, inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo timu pinzani inaweza ikatumia na kuadhibu. Kwa mechi ya mwisho waliocheza na Ruvu Shooting, nadhani vitu vingi vimeonekana ni positive. Kwa hiyo hofu yangu tena wamekaa tena bila kucheza mpaka wanaenda kucheza Jumapili. Nadhani hofu yangu mchezo wa kimashindano, inawezekana wanacheza mechi za kirafiki, lakini mchezo wa kimashindano huwa unatoa picha kwa mwalimu na nini ambacho angeweza kukiendea kwenye mchezo wa Jumapili.
Hofu yako. Sawa, tuko na mgeni hapa studio kutoka bodi ya wakurugenzi ya Simba, Mlamu Ng'ambi, mmoja kati ya watu ambao naamini unawafahamu kama ambavyo nimekwisha kumtambulisha. Karibu studio Mlamu. Wewe hapa najua ni nyumbani, muda wowote upo nyumbani.
Ni kweli.
Karibu.
Asante sana.
Ni mara ngapi kuja kwenye hili game?
Si mara ngapi mpaka nimesahau. Nakuja mara nyingi.
Unakuja mara nyingi. Naamini unacho cha kuzungumza nasi leo, hususan maandalizi ya mwisho kama sehemu ya uongozi, kuzungumza na wanasimba maandalizi ya timu yao kuelekea mechi ya siku ya Jumapili. Tuanzie wapi? Tiketi, maandalizi, wageni watawasili lini?
Mimi nafikiri kwenye ticket ndio jambo la msingi kwa sababu kama unavyofahamu nchi nyingi zimekuwa zikiomba kupata washabiki.
La msingi, sawa.
Tumekuwa na bahati klabu kama ya Simba tumekuwa tukipata nafasi ya kupewa washabiki, na safari hii tumepewa washabiki 35,000, na ni vizuri kwamba watu wakachukua fursa hii kuweza kuhakikisha wanapata tiketi zao mapema.
Kweli.
Ukiacha vituo ambavyo umevitangaza, lakini mtu anaweza kununua kupitia kwenye simu yake ya mkononi kwa kutumia kama una Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, unaweza kununua tiketi yako, ambapo ukiwa ofisini tu unaweza kupata tiketi yako ili kuondoa ile usumbufu waweze kwenda kuanza kuhangaika pale uwanjani.
Ya mkononi.
Lakini kujua yote wale watu wa Platinum, ule utaratibu wa Platinum bado upo, na siku ya Jumapili utakuwepo kwa watu kununua tiketi kwa shilingi 150,000 na watapata huduma ambazo wamekuwa wakizipata katika mechi mbalimbali ambazo Simba imekuwa ikicheza.
Maana yake ni kwamba kukata kwenye simu pia itakusaidia kuwa na ile ujumbe wako mfupi ambao unaidhinisha wewe umekwisha kukata ticket, kazi yako ni kusubiri kwenda uwanjani.
Yes, itakupunguzia hata ile muda ambao unaweza kutumia pale uwanjani, na maana yake ni kwamba utakuwa katika hali nzuri zaidi, kwa huna wasiwasi, kwa sababu tiketi 35,000 unaweza kujikuta unafika pale tiketi chache zimebaki.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo ni muhimu kwamba watu wakapata muda wakanunua tiketi kwa mapema leo, wakanunua na kesho mapema kwa wamenunua, ili kuondoa hata ule msongamano ambao kujitokeza pale uwanjani katika kununua tiketi.
Kwa niaba ya uongozi, wanasimba wanakusikiliza. Namna ambavyo mmejipanga, ni mechi ambayo inaonekana si ngumu sana, lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu chochote kinawezekana. Naingia kwenye mechi hii na tahadhari kiasi gani?
No, ukisema si mechi ngumu, sidhani kama ni maneno sahihi.
Sawa.
Kumbuka nipata interview kabla hajacheza na wale timu ya Galaxy, nisema kwamba unapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa huwezi kui undermine timu nyingine, kwa sababu hizi timu zote ziko katika kiwango hicho, na maana yake zote zikiwa katika mashindano haya, maana yake zina uwezo sawa. Na Zambia kama mnavyofahamu ni nchi ambayo imekuwa ikitoa wachezaji wenye kiwango cha juu, na hata kwenye viwango vya FIFA wako juu yetu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ya ushindani mkubwa, lakini sisi kama Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ambayo tutafanya tuende kwenye group stage ya Confederation Cup, ili angalau yale machungu ambayo tumeyapata kwa kutolewa kwenye Champions League preliminary round tuweze Kuhakikisha kwamba angalau tunakwenda kwenye mashindano haya na tuweze kufanya vizuri zaidi kuliko ambavyo tulifanya kwenye Champions League katika miaka mitatu
Wako juu yetu. iliyopita. Kuna makosa nadhani mliyafanya?
Of course, unajua mpira ni kitu cha ajabu sana. Mpira ni mchezo pekee ambao unaweza kukupa matokeo ya tofauti sana ambayo unayategemea.
Kabisa.
Kwa sababu kosa moja linaweza likakuadhibu.
Likakuadhibu.
Na ukiangalia mechi yetu tuliocheza na wale Galaxy mpaka half time kila mmoja alikuwa anajua kwamba Simba tayari Ameshasonga mbele kwa sababu mpaka half time Simba alikuwa anaongoza goli 3.
Amesonga mbele. Niko naongoza.
Lakini makosa machache waliofanya ndio ambayo ametutoa kwenye mashindano. Kwa hiyo hiyo ni fundisho kwetu, na uzuri tuna mwalimu mwingine na alipata nafasi kuziangalia hizo mechi za nyuma, ameshaona makosa, ameshaelekeza wachezaji wake, na tunaamini kwamba wachezaji kufanya makosa huwezi kuwa unarudia makosa aina yale.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana katika uchezaji wa timu yetu.
Wageni wetu wanawasili lini?
Walikuwa hawajasema, lakini sisi kwa kutumia vyanzo vyetu tunajua kwamba wanafika, watakuwa wameshafika sasa hivi. Wanakuwa wanafika mida ya saa 2 kama dakika 40 hivi. Kwa hiyo watakuwa sasa hivi wako airport. So unajua siku hizi huna haja ya kumwambia mwenyeji kwamba unafika lini, sababu kila kitu unajitegemea.
Sahihi. Huna haja.
Kwa hiyo watakuwa wanafika, watakuwa wamefika sasa hivi, watakuwa wameshafika katika ardhi ya Tanzania. Kwa mujibu wa taratibu, maanake kesho siku ya Jumamosi watapata nafasi ya kwenda kufanya mazoezi pale uwanja wa Taifa. Kwa kwa Simba leo tutakuwa tunafanya mazoezi leo pale katika uwanja wa Taifa.
Nitakwenda kwa Shafii kidogo, lakini kabla ya kwenda kwa Shafii, vikao vya uongozi na wachezaji, mnawaambia nini? Uongozi unataka nini kwenye mashindano haya na hatua hii ambayo mpo?
No, vikao haviwi sasa hivi. Vikao vinafanyika kabla msimu hujaanza. Tunatengeneza malengo kwamba malengo yetu ni nini katika msimu huu. Na baada ya kuwa tumetoka kwenye mashindano ya Champions League, maanake una adjust yale malengo kuyaweka katika mashindano ambayo uko katika kipindi husika.
Upo.
Kwa hiyo si kwamba tunakuwa tunakaa na wachezaji kila siku, sababu hiyo ni kazi ya mwalimu na technical bench kukaa na walimu na wachezaji katika kuhakikisha kwamba wanaweka vizuri kwa ajili ya kuweza kuwa na ushindani na kuhakikisha timu inacheza vizuri.
Kuna chochote kizuri kwenye mechi siku ya Jumapili?
Of course, utakuwa na mpira mzuri. Timu yetu inacheza vizuri. Ukiangalia kama Kiemba alivyosema kwenye mechi ya mwisho timu imeweza kucheza vizuri, na unajua kuwa bora kwa miaka 4 sio kitu kidogo.
Sahihi kabisa.
Na huwezi kutegemea kuwa unaendelea na ubora ule ule. Kwa vyote vile lazima utashuka chini kidogo ili uweze kunyanyuka nguvu zaidi.
tena
Ndio maana hata ukiangalia tumepata mwalimu ambaye kwanza ni kijana. Unajua makocha duniani wanatofautiana siku hizi, na makocha wa Kispanish wanaitwa